Wafanyabiashara wa soko la samaki Manyema manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro wameangua kilio mbele ya katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo akilalamika kuondolewa katika soko la Pasua. Wakizungumza leo huku akitokwa na machozi katika eneo la Old CCM ambako katibu mkuu alifika kuangalia mradi wa ujenzi wa nyumba za biashara za chama hicho, wananchi hao wamedai kuwa wananyanyasika na kuteseka na bidhaa zao kwa kuwa soko walilotakiwa kwenda halifai kwa biashara. Taarifa hii imeandaliwa na Cosmas TZA, mimi naitwa Mika Ndaba.
Sana. Nawaona wakina mama, hebu waacheni bwana. Ehe, nini shida mama zangu?
Tuna shida baba.
Nini, wape maiki waseme nini shida?
Baba, tunateseka sisi hapa Moshi Kilimanjaro kwa sababu ya soko la Manyema, si ndio tulifukuzwa pale.
Nini?
Kwetu tulikuwa tuko barabarani, tulikuwa katika eneo sahihi, lakini tukafanywa mambo ambayo hayana maana, tukafukuzwa bila sababu. Tunaomba msaada wako baba, tunateseka.
DC, DC karibu bwana.
Tunaomba.
Au
Mkuu, kwanza naomba nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ili niweze kusema hili ambalo wamama hawa wameliwasilisha kwako. Manispaa yetu ya Moshi kupitia mapato ya ndani ilitenga fedha kwa ajili ya kukarabati na kujenga soko la Pasua ili liweze kutumika kwa ajili ya biashara ya samaki. Sehemu ambayo wanaoisema ambayo walikuwa wanafanyia biashara ilikuwa ni sehemu ya chini ambayo hata kiafya ilikuwa sio sehemu salama. Lakini manispaa yetu kupitia katika baraza la madiwani na vikao mbalimbali iliidhinisha fedha
sasa sikilizeni,
kwa ajili ya kufanya ukarabati katika soko la Pasua, lakini pia na kujenga vyoo katika maeneo mengine ili wafanyabiashara hawa waweze kufanya biashara katika maeneo ambayo ni salama na mazuri hata kiafya. Pale ambapo walikuwa wanafanya biashara ni sehemu ya chini, hakuna miundombinu yoyote ambayo inaweza ikasababisha wao wafanye biashara katika mazingira yale.
Eneo hilo linaweza likatengenezeka likawa la kisasa au hapafai kabisa?
Zikipatikana fedha, kama zitapatikana fedha, pakatengenezwa vizuri, likajengwa soko la kisasa katika hilo eneo.
Kwenye hilo eneo, na hilo eneo linafaa kwa matumizi ya biashara.
Hilo eneo linafaa kwa matumizi ya biashara, lakini kwa mazingira ya sasa halifai mpaka pale miundombinu ya pale itakapotengenezwa.
Litapotengenezwa. Ehe, linahitaji shilingi ngapi? Mmeshakaa mkurugenzi mkafikiria? Subirini, subirini, subirini.
Mheshimiwa, bado hatujafanya hiyo budgeting, lakini tunachukua hilo, tutafanya budgeting kujua kiasi kinachotakiwa.
Sawa. Sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na kuachia hili jambo, simamia ndani ya wiki moja, wataalamu wafanye tathmini ya hilo eneo, kama linafaa kwa ajili ya biashara wachore michoro, tupate gharama ya hilo eneo kwa ajili ya kulijenga soko.
Sawa sawa, ndio.
Mimi ninategemea baada ya wiki moja wataalamu wako ambao najua wana uwezo huo wakituletea kupitia wewe mwenyewe, sisi tutasaidia kusukuma hiyo fedha ya kujenga soko hapo hapo ifike. Lakini mkinihakikishia kwamba hapo panafaa kwa ajili ya biashara, kama hapafai ni jambo lingine. Mnanihakikishia panafaa
Panafaa.
kwa ajili ya biashara, si ndio? Basi niachieni, waache wachore, wakikamilisha mimi nitasukuma hiyo fedha ije hapa kwa ajili ya kujenga hilo soko. Sawa, tumeelewana? Haya, asanteni.